Miaka yangu ya kwanza nikiwa first term ilipotelea chini, kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta bearing ya vile tutafanya kazi ya CDF. And I remember our first year nilipata pesa kwa account left by the former MP. Because Kiharu is very expansive, tulikuwa tunapea shule kidogo kidogo, 400,000, 500,000, ile mingi ilikuwa 600,000. So nikaenda nikapeleka 400, 500, 600, nikapigiwa makofi. Then mradi ikiisha, ilikuwa nirudi kufungua. Mimi nilikuwa naenda, nilipeleka check last term, kazi imefanyika. Naenda next term kulaunch. Nikifika shule kulaunch, si unapelekwa round vile mnafanyanga. Kifika shule nyinyi mnaelewa. Muhesha akifika anapelekwa round katika madarasa zile zimetengenezwa. Walimu kabla wanishukuru, unajua wazazi wamekaa pale wanatugoja, nipelekwe round then niende pale tuongee na wazazi, niwaambie mnaona kazi tunafanya shule. Mimi nikipelekwa round kabla mwalimu aniambia asanti, alikuwa anaenda akiniambia sasa angalia watu ulituma, hii floor yote imetokana, angalia ile dirisha waliweka. It was kazi ya upuzi. Tukaona iko njia, na iko njia ya kufanya kazi yenye wananchi wataona na kazi quality. Tukakama hapo na kitu inaitwa labor based. Labor based ni mzito, wacha niwaambie, because it heavily relies on the honesty of people. Tukaanza hiyo kazi. Kuanza labor based hii ni nini? Nilikuwa nikicampaign, my slogan hapa ni tunyorokie Kiharu. Tunyorokie ni kusema tu smoothen. Sasa ilikuwa tunaweka madarasa tiles. Tukaona sasa tukienda na ile pace ya macontractor hatuta we will not scratch the surface. So ndio tukachukua hiyo labor based. Hii labor based tukaona nini hatuna? One, kuna mafundi wengi Kiharu, but being a rural constituency, mafundi wa tiles ni wachache. So what did we do? Tulienda tukachukua mafundi 150. Already mtu anajua ufundi kidogo. 150. Tukaenda tukawa train. Tulifanyia kosi hapa Kiharu ya 2 days. Wakakuwa trained on professional fixing of tiles. Na nani walifanya hiyo kazi? Nilikuwa nimeenda Typhoid Tiles. Already nikao negotiate nao maneno ya tiles na nikawaambia wakuje wa train, so they trained for free. 2 days mafundi wetu wakajua kuweka tiles. Then professional painting. Unajua painting inakaanga kitu rahisi until you start kujaribu. Tukaona tulikuwa na upungufu wa professional painters. Nikaenda Crown Paints, nikaongea na hao wadosi, wakatupea watu wao, wakakuja wakatrainia mafundi for 2 days, another 150. So tukakuwa na mafundi wetu labor force ya kutosha kufanya ile kazi tunataka kufanya. Then tukaangalia nini inafanyaga mbunge aambiwe hafanyi kazi. Ni vitu mbili. One is quality. Second is quantity. On the quality side, what is it? On the quality side tukaona katika mijengo ni maneno ya kucompromise mixing. Hiyo ndio quality. Na kuweka chuma kwenye istahili, na kuweka mabati mzuri, kuweka bao mzuri. Basically ni quality ya ujenzi. Because the work of an MP is measured by mijengo sana sana. Vitu zinaonekana kwa macho. So tukaona to guarantee quality, tukafanya kitu moja. Tukaenda tukanegotiate na manufacturers wa zile vitu tunaona quality inastahili ya juu. Ya kwanza ni tiles. Hapa Kiharu we only put grade A tiles. Hakuna quality ingine, ni ile ya juu sana. How did we do it? First of all, you know what you want, then you work backwards. That is what we did. So mimi mwenyewe I went to Typhoid Tiles, I negotiated, they gave me their dealers, and we agreed any tile that is coming to Kiharu must be the highest quality. So quality is guaranteed. Second, hao tu wanaleta simiti, kitu unaweza compromise nayo ni pahali unafaa uweke adhesive cement, uweki. Wakakuwa wakileta, wanaleta pamoja na accessories. Adhesive cement, cement ya kutosha na tuspacer. So ikakuwa hiyo quality ya tiling is guaranteed. Let me tell you one thing. The tiles we put in my first term, kama na huko 2018, hakujawahi repair hata tile moja. Even one.
Then paint. Paint mkiangalia ni kitu inaonekana na macho lakini inaweza aibisha mbunge. Ukiweka paint it peels off. Inaonesha kazi yote ni bofu. So hapa Kiharu tunaweka only two. I'm not campaigning for them, but we only use Crown or Duracoat. And we've already negotiated with them. I remember one time, because I went personally, I negotiated for a price which was 30% off the dealer's price. Dealers wakazusha, dealers wakaleta shida, wakasema hey, watu wa Kiharu mnawapea hata na bei ya chini kuliko sisi kama dealers. Wakaterminate contract. Nikatafuta another manufacturer, wacha nisiseme mshajijazia. Nikaenda na invoice. Nikawaambia mimi nataka niwapee hii biashara, lakini you match these prices. Wakatupea wale wengine nilikuwa nimetaja hapo. That is how we are able to guarantee low quality, low prices, high quality, then a lot of work is.
Kasongo Kaongo ameenda akatengea Wakenya chapati. Hiyo chapati hakuna kitu kama chapati. Hizo ni PR zile zake zenye tumezoea. Hizo chapati anasema ati kutakuwa na 1 million chapatis every day. Si watu watachoka na chapati? Watu watachoka na chapati bana. Hiyo chapati kama ni chapo, uende uanze na watu maskini huko wenye hawajiwezi. Na chapati iende Kenya mzima. Chapati iende Kenya mzima ili wenye wako na njaa washibe. Alafu Kasongo, nimechunguza uko na kampuni ya chapati. Hiyo ni njia moja nataka kupromote hiyo unga yako ya chapo. Kwa hivyo unafanya biashara na Wakenya, badala ufanyie Wakenya kazi, ufanye kitu yenye itasaidia Wakenya, wewe unawauzia. Na ukiwauzia bado hutosheki na pesa, in future utakuja uwa overtax, uongeze bei ya gharama. Kwa hivyo hizo chapo zako ziko sawa, lakini mi siamini hizo chapo zako. Hizo chapo zako ni fake project, zile kutenga tenga zenye umezoea na tushakuzoea. Na mimi pia najuanga ujanja zako juu pia mimi ni mjanja chini ya maji. Kwa hivyo mjanja akiona mjanja mwingine anajuanga ukora zake yeye pia.
Ati
Na hiyo mashine yenye umesema utanini nao chapo, sijui utatoa wapi. Nimejaribu ku Google, Google inaniambia no answer for chapati machine. No answer for chapati machine. Sasa sijui hiyo mashine inaanza kutengenezwa lini. Ndio pia mi niione mara ya kwanza. Na ikiwezekana nitaenda kwa hiyo mashine nipige selfie kwa hiyo mashine ya chapati ili nione kenye sijawahi ona. So Kasongo, hiyo mambo ya chapati kama itakuwa ni PR ni uongo.
Sasa ingie na huyu mjukuu hajaongea, si huyu ndiye amekuja sasa saa hii.
Wakenya tutakukujia na tutakutoa hapo.
Kwani sisi tushaongea ama sisi tunakaanga aje?
Umetudanganya ya kutosha. Umetudanganya ya kutosha na umetucheza ya kutosha.
Sisi tunakaanga aje? Wili usichukwange watu wengine ndogo sana.
Hiyo uongo yako hatutaki.
Wewe fanya kazi ya kurekod, wacha kutupangia
Alafu ingine ya Mr.
venye tunafaa kuongea venye
Watermelon aka Kalonzo. Nimeona jana mulienda kwa private room. Nimeangalia vizuri hadi nimeona carpet ilikuwa red. Mkakaa chini na Kalonzo hapo mnaongea na watu wengine wachache.
kene men ka
Lakini kwa hiyo meeting niliangalia Kalonzo vizuri, alikuwa amekaa mbali kidogo. Anakaa mtu muoga muoga hivi. So Kalonzo, sijui kama ushaanza kuuziwa uoga na Kasongo Kaongo. Ushaambiwa 2027 nikikupata kwa debe wewe nitakufanyia ile kitu. Na najua in future maybe unaweza pewa pesa, upewe pesa mingi, unaweza ambiwa tu uchague vitu mbili. Chagua pesa ama maisha yako iende kama venye ya Chebucheka ilikuwa.
Safari ya huyu Kasongo.
Na Kasongo alisikia nimesema server ifunguliwe plan B. Takataka ingine ikafanyika, Chebucheka akapelekwa binguni. Juu alikuwa anajua hapo kuna ka evidence iko hapo. So alireact haraka sana.
Si niliona Kalonzo ako State House.
Kwa hivyo Mr. Watermelon, ukuwe na courage kabisa. Usitu disappoint. Wananchi tutakuwa na wewe. Na this time hakuna cha kuiba kura. Kasongo utaiba kura. Kama nilitumiwa namba yako penye nilisikia, nimesikia tu utata. Ndio hiyo namba ya Ruto hapo kwa simu. Inamaanisha hadi hiyo election ukiiba watu watakuwa wamejua.
Ukiiba na watu watakuwa wamejua. Na ukiendelea na hii tabia yako, hizo pesa zenye uko nazo kwa account zote, hiyo account yako itafriziwa, ama hiyo pesa yako itatolewa kwa account yako yote, iwe M-Pesa na bank. Zitatolewa hizo pesa na zitumiwe Wakenya wote, ili kila mtu asikie vizuri, hata kama ni 10 bob 10 bob. Huwezi kuwa unajishibisha hapo na pesa ya Wakenya. I think unajua ni kwa nini tulikuchagua. And Mr. Kasongo, do the do before the do does. If you leave the do to do you, it will do you bad. And your time is coming to an end. Mi siko hapa kucheka na kiongozi yoyote. I think viongozi mnajua kwa nini tuliwachagua. Na hiyo Kenya najua ni future watu watapewa pesa mingi, wapewe chakula, nini nini, ili umsahau maovu yenye hao watu walikuwa wanafanya. Na kwanza vitu mbili zinafanyanga mimi nakuanga na uchungu na huu Kasongo Kaongo. Hii ya vijana saizi yangu kuliwa na hiyo uongo, hizo ni two major things zinafanyanga na kuanga na makasiriko na huo Kasongo Kaongo. Kwa hivyo Ruto, hiyo PR yako ya chapati hiyo, pika tu kule na watu wako. Mi siamini hizo chapo, those are fake chapatis. Jana nilisikia msomi hapa alikuwa anaita chapati chapata in English.